Na mwanamichezo, ni siku nyingine tena tunakutana katika Kipyenga cha Mtaa. Kama ilivyo kawaida, ni kwenda kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na michuano ya CAF Champions League ambayo tayari Young Africans wameshamjua mpinzani wao kutoka kule Djibouti, wanyonge wa soka hawa kutoka barani Afrika. Mimi naitwa Betha Mswaga, ungana nami kwenye Kipyenga cha Mtaa. Nyuma kamera ambaye anahakikisha unanipata vizuri kabisa si mwingine ni Amos, na wanasema yaliyopita si ndwele, tugange yajao. Tuwe tukazungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea katika mchezo wa kimataifa Young Africans dhidi ya Djibouti, dhidi ya Asas FC akimkaribisha nyumbani Chamazi Complex. Tuwe tukazungumze nini hasa maoni yao kuelekea katika mchezo wa kimataifa. Karibu.
Mzima.
Mbona kama umepoa?
Ah, mi siwezi kupoa. Wananchi siku zote huwa hapoagi.
Hawapoi eh?
Wananchi hawapoi.
Mna mchezo wa kimataifa pale Jumapili katika dimba la Azam.
Ndio, wale lazima wafe.
Lazima wafe.
Eh, lazima wafe nyingi tu za kutosha.
Ngapi? Kama ngapi?
Kama nne hivi.
Nne.
Eh.
Ah, kimataifa hiyo.
Eh, kimataifa nne anakufa pale kwa nani pale?
Azam.
Azam Complex pale anakufa nne.
Nani ambaye atakwenda kuzitikisa nyavu za Asas?
Pale watu wapo pale. Kuna Stephane Aziz Ki, left magician.
Nani? Aziz Ki. Ehe.
Eh.
Mwingine?
Kuna Pacome.
Pacome.
Eh.
Ehe, mwingine?
Alafu kuna huyo nani Konkon.
Konkon, Hafiz.
Eh, Hafizi Konkon.
Ehe.
Hatari, goal machine yule.
Mwingine wa mwisho?
Mwingine wa mwisho pale Mudathiri atawaua.
Mudathiri.
Eh, Mudathiri ya haya basi. Lazima waue.
Bwana, kiwango cha Hafiz Konkon pamoja na Pacome unakizungumziaje? Tunaona ilikuwa ni mechi yao ya kwanza pale Mkwakwani Tanga.
Ndio.
Waliingia kwa dakika chache, lakini kile ambacho wamekionyesha kama mwananchi, nini hasa umekiona kwa wachezaji hao?
Bwana, sisi wananchi tuko vizuri. Ujue sisi wananchi tunapingana na nchi.
Mnapingana na nchi?
Eh, namaanisha vipi yani? Kisheria ngao inachezwa na timu mbili ambayo ni mtu aliyechukua ligi na mtu ambaye alicheza nini? Fainali ya FA. Lakini tukaambiwa ngao ina nusu fainali. Unaona? Ya, ile yote mipango ile.
Mipango.
Ile yote mipango. Wale si wanatafutiwa mipango. Sisi hatuna mtu wa kututafutia mipango. Sisi tunapambana uwanjani.
Ndio.
Kwa sababu unaangalia kabisa miaka 4 wamebeba kombe. Ushawahi kuona timu zimecheza mara mbili fainali? Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunapambana. Ngao nne wamechukua. Na hizo, katika hizo ngao nne tumeshiriki nao kucheza ngao moja tu.
Mnaanza mechi mkiwa nyumbani, mnaenda kumaliza ugenini. Pengine hii ni kama advantage kwa upande wa Asas.
Yeah. Ndio. Yaani wale hata kama tungeanzia kwao lazima tungewaua tu.
Mngewaua tu.
Wewe si unaona timu imecheza fainali dada.
Unauamini ukuta wenu?
Timu imecheza fainali ya nini? Shirikisho.
Shirikisho.
Dunia nzima inajua Yanga imecheza fainali.
Tutegemea ubingwa safari hii kutoka kwa Young Africans.
Kabisa. Kabisa yani, hamna doubt yani kwenye hilo yani. Timu imewekeza.
Nini hasa ambacho unaweza kuzungumza na wananchi kupitia Manara TV hivi sasa?
Mimi wananchi nawaomba kwamba ni tujitokeze kwa wingi sana hapo Azam Complex tukaue mtu.
Kile kilichotokea kwa Simba kiwapi mashaka yoyote?
Sisi hakuna, hamna mwana Simba yote anayeshangilia kombe. Wewe umeona? Umemwona aliyeshangilia ni nani?
Nimeona semaji bwana.
Ah, yule msemaji wao si anaongea tu. Unajua ndio, yeye kafurahi ndio, lakini kwa shabiki yoyote wa Simba hamna aliyeshangilia.
Kafurahi kweli kweli semaji.
Kwa sababu anajua mpira ball position huwa ni 100, lakini Yanga alikuwa anaongoza 120.
Nini sasa kiliwakwamisha mpaka ndani ya dakika 90 mkashindwa kupata matokeo?
Sisi ni mchezo tu, naweza kusema ni mchezo tu, kwa sababu ukisema labda kwenye penati angewekwa nani, penati huwa hazinaga mwenyewe. Afu wale ukumbuke kwamba waliletwa.
Waliletwa.
Waliletwa lengo lao kwamba wapate kombe. Unafikiri kama wasingepata kombe ingekuwaje?
Mimi sijaelewa bwana, hebu waliletwa vipi yani?
Wale waliletwa na kuambia vipi? Kisheria tunajua ngao anacheza mtu aliyechukua ligi na mtu aliyecheza fainali ya FA.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na maana kisheria fainali ilichezwa Yanga na Azam.
Na Azam ndio.
Azam tukamnyua goli 2 pale. Kisheria pale ingetakiwa ndo ngao pale ishaisha pale. Lakini unakuja unaambiwa eti mshindi wa 4, sijui mshindi wa 3. Sababu Simba alichukua sijui mshindi wa pili, sijui wa 3, hata sikumbukagi yani. Sasa alikuwa na vigezo gani vya kucheza ngao? Ndio maana nikakwambia yule aliletwa. Tumezamisha kambani goli 2, zote zimekataliwa.
Wanasema eti ni offside zile.
Offside, offside wapi?
Kibendera tulikiona kibendera pale.
Offside wapi? Sasa kibendera wote wale si watu wa Simba.
Watu wa Simba.
Wale walishapangiliwa kabla hata game haijaanza. Kwanza kabla hata mashindano walishaambiwa. Kwa sababu Simba alikuwa hana vigezo vya kucheza ngao. Anacheza ngao vipi? Amesha nafasi ya pili.
Kama wananchi hilo tayari limeshatokea na mmelipokea na sasa mnaganga yajayo.
Sisi lile alituumizi sisi kama wananchi, lile sisi alitutoi kwenye mchezo. Sisi tunapambana na game ya kimataifa na ligi kuu.
Unamwambiaje mtani sasa?
Yeye ajipange.
Ligi zimeanza, unamwambiaje mtani?
Yes, amesema amefanya usajili sijui wa bilioni 3. Bilioni 3 ziko wapi? Bilioni 3 kumrudisha Luis Miquissone. Umemuona dakika ngapi zile kawekwa pale kachoka, anaomba sabu kama Sawadogo tu, anaomba sabu. Anamwambia kocha nani, kocha wao anaitwa sijui Robertinho, naomba sabu, ameomba sabu yule.
Robertinho.
Kibu Dennis kaingia, kakutana pembeni kule na mtoto Kwasi yao yao. Kwanza ukimtaja Kwasi yao yao inabidi kwanza useme ukohoe kwanza. Lazima ukohoe.
Fundi wa mpira.
Fundi wa mpira, full back kama winga.
Tutegemee kivumbi na jasho, tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale, wao wanashangilia Mayele kaondoka. Kuna Mayele wengi sana. Umemwona yule Mzize yule? Yule anaweza akafikisha goli hata 30 kwenye ligi peke yake.
Peke yake. Acha utani bwana.
Bado hujachukua goli za Kennedy Musonda.
Lakini wao wana ukuta pale wa Yeriko.
Nakwambia.
Che Malone Fondoh.
Ukuta wa Eriko uko wapi?
Che Malone Fondoh.
Kafungwa goli 2, waamuzi ndio wamembeba.
Mbili.
Goli 2 zilikuwa zishazama. Na Singida hivyo hivyo aliwekwa mapema tu.
Uwepo wa Che Malone Fondoh huoni kama unawapa shida wananchi pale katika kusogea, katika kutikisa nyavu za Alisali?
Yaani yule Che Malone Fondoh yani huwezi ukamlinganisha hata na Ibra Baka yani au Jobu.
Ibra Baka.
Jobu sana anakaa benchi sasa hivi pale Yanga.
Ndio anakaa benchi.
Huwezi ukamlinganisha na yule. Katika uchezaji yani wa full back yani.
Bwana umetisha, bwana umetisha.
Beki wa kati. Mimi nakwambia tukutane hapo Azam Complex.
Wao wananchi
Mimi mapema tunaona hii pikipiki hapo. Ukisoma soma jina hapo.
utakuwepo Nisomee.
Soma jina hilo hapo.
Chan Kicha, Chan Kicha.
Chankicha namba 6 hiyo.
Namba 6. Wewe ushakuwa skudu tena.
Hiyo ndo namba 6 sasa ndo mimi hapo.
Ushakuwa skudu tena.
Mimi ndo namba yangu hiyo hapo.
Lakini hatukumuona skudu juu.
Skudos walimfanyia mafekeche nini wakamuumiza mapema.
Mafekeche wapi? Bila mapiano.
Mapema tu. Watu walitumwa yule mtoeni kwenye mchezo na kweli wakafanikiwa.
Ndio. Bwana mtazamaji yupo?
Ila Jumapili naye yupo. Jumapili yupo.
Tutashuhudia.
Sawa, tukutane hapo.
Wanasema mwananchi anakwambia kivumbi na jasho, tabu iko pale pale, hakuna kilichobadilika. Wanasema wako tayari kuhakikisha kwamba wanachukua ushindi katika mashindano haya ya CAF Champions League. Itakuwaje? Itamalizikaje? Mimi sifahamu. Endelea kusalia nasi Manara TV, bado tunapita chocho by chocho, mtaa kwa mtaa, kuchukua maoni ya mashabiki, wadau wa soka, wanafamilia na wanamichezo. Na ambavyo umeshuhudia hapo, nimetoka kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, wameweza kuzungumza kwa namna ambavyo mchezo wanakwenda kushuhudia dhidi ya Asas kutokea kule Djibouti. Wanakutana katika dimba la Azam Complex Chamazi. Kama kawaida yangu ni kuzungumza pande zote mbili. Baada ya kuzungumza na mashabiki wa Young Africans, sasa nakwenda kuzungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, mabingwa walioshinda ngao ya jamii, na wanasema kwamba wao huo ni mwanzo tu, wanakwenda kuchukua ndoo zote. Bwana, mambo vipi?
Bana safi.
Salama?
Salama kabisa.
Mbona kama umepoa poa?
Sijapoa, niko vizuri tu.
Ndio.
Niko vizuri sana. Mimi shabiki wa Simba, chama langu kabisa ni.
Chama. Bwana, hongereni kwa kuchukua ngao ya jamii.
Asante, lakini bwana tumecheza mechi juzi, tumechukua ngao yetu, lakini performance ilikuwa hivyo chini sana yani.
Performance ilikuwa chini.
Sana yani. Japokuwa watani zetu walifungwa, lakini ukianza kuangalia zile dakika 90, lakini wachezaji wetu watakuwa wajiangalie sana, waangalie kabisa ni mpira sasa hivi umebadilika, performance ilikuwa iko chini, wachezaji waliosajiliwa. Mimi binafsi wachezaji ambao niliwaona waliosajiliwa kabisa pale waliofit kwenye kikosi moja kwa moja pale ni wachezaji kama wawili tu moja kwa moja, beki ile Maloni na Shemaloni, na ukianza kuangalia pale kidogo na Ngoma kidogo, lakini hao wengine Fabrice Ngoma ile pale, lakini hao wengine waliokuja kutoka na wenyewe waangalie kabisa, wakiwa wajitume yeah.
Chemaloni. Fabrice Ngoma. Willy Essomba Onana.
Onana ukianza kumwangalia sio mchezaji mbaya, ni mchezaji ambao ni mzuri, lakini huwezi unajua uchezaji wake ukianza kuangalia na DNA kama ya ajibu. Unajua uchezaji wake hawana power, hana nguvu, anataka mtu mpira sasa hivi unatumia nguvu sana yani mpira.
Ina maana yule kiwango kama ajibu tu yani. Hawajapishana.
Yani mpira wake ukianza kuangalia ni mpira ambao anatakiwa acheze ule kama staff fulani. Lakini mpira sasa hivi unatumia sana energy, kwa hiyo anatakiwa na mwenyewe ya kazi, lakini tumpe kwanza tumpe muda kidogo.
Energy. Tumpe muda.
Yeah.
Kwa maana hiyo unadhani mwalimu alitakiwa kurekebisha katika maeneo gani?
Wenyewe watakuwa wajitomatically tu vizuri wachezaji, kwa sababu kwa mfano kama mechi mbili walizocheza ile ya Simba Day na hii ngao ya Hisani ndo tumeona wachezaji wetu. Nadhani kocha bado anaangalia kikosi kamili, muunganiko bado haijakaa vizuri, kwa hiyo tunategemea, lakini wanatakiwa wajitume sana wachezaji wetu kabisa, ni performance bado haiko sawa.
Game plan ya mwalimu Robertinho unaizungumziaje? Alianza Chama, baadaye akatoka, lakini akaingia lakini tuliona pale kina Ngoma walikaa sabu pale, kina Onana walikuwa benchi. Game plan ya mwalimu unaizungumziaje?
Kocha anatafuta kikosi. Pre-season aliyoenda kule, lakini mpaka sasa hivi bado hajapata kile kikosi ambacho kinaanza kinaanza first 11 kile kinaanza bado hajakipata kabisa yani. Kwa sababu kwanza kumwangalia performance alivyokuwa anacheza mara ya kwanza Chama pamoja na Luis Miquissone kwa sasa hivi bado haiko, bado combination bado haijakaa sawa kabisa.
Combination bado haijakaa vizuri.
Luis Miquissone tulivyokumuuza kule kwenye jangwa la Sahara, alivyorudi sasa hivi bado mwili wake unaonekana, atakuwa kwanza ajikamue mafuta yake pale yakatike kabisa moja kwa moja ili arudi kwenye kiwango. Sina shaka na Luis Miquissone, nadhani atarudi tu vizuri.
Kwa maana hiyo ushindi uliopata Simba ulikuwa ni wa kuomba Mungu.
Sio kuomba Mungu. Unajua mpira siku zote unaweza ukacheza vibaya na ukashinda, unaona, lakini matokeo, lakini performance lazima kuanza uangalia.
Kinachoangaliwa matokeo.
Sasa hata kama ile ball position ukianza kuiangalia, Yanga walituzidi sana.
Waliwazidi, walikuwa na umiliki mkubwa sana wa mpira.
Walikuwa na umiliki mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana Simba kesho kutwa tunacheza na Mtibwa Sugar, ngoja tuiangalie timu yetu.
Mtani anakwenda kukutana Jumapili na mchezo wa kimataifa dhidi ya Asas. Nini hasa ambacho unakiona katika mchezo huu?
Yanga anaipa matokeo moja kwa moja tu kwa sababu mechi zake zote atacheza hapa zote.
Zote hapa.
Zote atacheza hapa Tanzania kwa sababu Yanga unajua Yanga sio sema labda timu imegawanyika.
Hii ni kama advantage kwa upande wao.
Yaani Yanga ya moto sana. Yanga kitu ambacho sasa hivi bado kuna pengo ambalo linaonekana ni la Fiston Kalala Mayele.
Fiston Mayele.
Lakini pande zote ukaanza kuangalia midfield, katikati playmaker, pande zote mbili ushoto na kulia, beki full ile yao sijui anamuita yule pale yuko vizuri kabisa, ni yuko vizuri.
Yao Kwasi. Umekubali?
Mchezaji akifanya vizuri, unajua mashabiki muda mwingine tubadilike, ukweli tuzungumze ukweli na kwenye yani ukweli tuweke kweli ukweli tu tuweze bana, mchezaji na ana kiwango ukweli.
Ndio, sahihi kabisa. Kweli. Ana kiwango. Tuache ushabiki.
Tuache ushabiki tuweke, upinzani tuweke pembeni.
Upinzani. Sawa, umetisha.
Asante sana.
Naam, huyo ni shabiki wa Simba Sports Club anakuambia ushabiki uendelee, lakini upinzani tuache. Panapostahili sifa basi weka sifa na msifie mchezaji pindi anapofanya vizuri. Huyo ni mshabiki wa Simba Sports Club, ameweza kuzungumza kwa namna ambavyo performance ya Simba Sports Club, lakini pia amezungumza kikosi cha Young Africans wako vizuri. Tusubiri mchezo wa kimataifa Asas dhidi ya Young Africans pale katika dimba la Azam Complex Chamazi. Hii ni Manara TV, endelea kusalia nasi hapa. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Amos. Mpaka wakati mwingine mwana.